Naam, huu hali gani? Natumaini uko salama kabisa, umeamka salama leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 1 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hamtuwezi, hiyo ni Inonga Mayele Bala Aucho amfunika Francis Chota Chama. Okay, nam hawa, hiyo ni dabi iliyopigwa siku ya Juma Mosi ambako walitoka bao kwa sifuri kwa sifuri hawa mahasimu wawili kabisa watani wa jadi Simba na Yanga. Bila kusahau leo katika EPL leo Jumapili kule London Stadium saa 12 jioni utapata mtanange wa West Ham versus Arsenal. Okay, nam hiyo ni katika EPL leo Jumapili kule London Stadium. Hiyo game itapigwa saa 12 na nusu jioni. Okay, na mezani na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba nauli za mabasi mikoani daladala zikipanda inang'ata kote. Okay, au ni LATRA imeridhia kupandisha nauli za mabasi kwa shilingi 41.29 kwa kilomita kutoka shilingi 36.89 ya awali, na kuanzia leo, huku zile daladala zikipanda kutoka shilingi 400 mpaka 500 kwa safari, jambo litakalopaisha bei za huduma tano muhimu. Okay, hiyo ni nauli za mabasi ya mikoa na daladala zikipanda. Okay, na ikiwa ni Ramadhani ya 29 hapa tunapatana tunaletea hii ripoti ya kwamba macho masikio yote kwa Samia. Leo nikiwa ni siku ya wafanyakazi duniani na hapa nchini watumishi wa sekta mbalimbali wanaadhimisha sherehe hiyo, huku macho na masikio yakiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeweza kuwaahidi. Okay, naam. Hapa sema kwamba pete za kuzuia VVU za waibua wadau nchini. Okay, hiyo ni pete za kuzuia VVU za waibua wadau nchini. Naam, Jamvi la Habari ndio gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kikosi kazi vyama vya siasa ana kwa ana. Okay, hiyo ni kukutana na chama kimoja kimoja kupata maoni na mapendekezo kuanzia Mei 5. Hivyo tayari kimeshakutana na kupata maoni ya asasi za kiraia na taasisi za kidini. Hivyo mwanga waanza kuonekana kufikia mwafaka wa kitaifa katika kujenga mazingira mazuri ya kufanya siasa. Okay, hicho ni kikosi kazi vyama vya siasa ana kwa ana. Okay, hapa nasema kwamba Tanzania, Burundi, DRC za saka fedha za SGR ni ile itakayounganisha nchi hizo kutoka Uvinza, Msongati, Gitega kwa kilomita 939. Okay, naam, hapa nasema kwamba nauli mpya kuanza baada ya wiki 2. Okay, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Chadema waitwa maoni katiba mpya. Kikosi maalum cha Rais Samia cha waalika mezani, wenyewe watoa msimamo upi? Ukizama ndani kwa gazeti lako hili hili la Nipashe utapata taarifa kiundani zaidi. Hapa katika yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu bunge la agiza kuanzishwa kanzidata wamiliki wa migodi. Okay, pia utapata taarifa ya mfanyabiashara wa Tanzanite kizimbani tuhuma za mauaji. Pia utapata taarifa hii ya Tanzania DRC za saka fedha za ujenzi wa SGR. Naam, hapa nasema kwamba mgogoro wa ardhi uliodumu miaka 23 watatuliwa. Mgogoro wa ardhi uliodumu miaka 23 watatuliwa. Huku nako LATRA yapandisha nauli za daladala na mabasi. Naam, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa natujuza kwamba Simba Yanga hakuna mbabe, ni sare ya pili kwa vigogo hao msimu huu. Okay, naam.
Mezani na kuleta gazeti lako la Mzalendo. Mzalendo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba msako mkali kwa wezi wa bodaboda, IGP Sirro kuwatumia askari maalumu. Okay, katika uchaguzi wa mashina ya CCM, Rais Samia aanika yaliyobainika, asema kuna baadhi ya viongozi wa matawi wamekuwa wakiwanyima fomu waliojitokeza kugombea, hivyo Chongolo asisitiza CCM inaendelea na jukumu la kusimamia uchaguzi wa ndani kwa kuzingatia demokrasia. Na Mei Mosi 22, Majaliwa ataka watumishi wamsikilize Rais Samia, asema starehe za mwaka huu sherehe za mwaka huu zitakuwa tofauti na miaka mingine. Na Mzalendo tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba rekodi Yanga pale pale. Okay, hapa tukiona katika ligi kuu Yanga na Simba jana, baada ya timu hizo mbili zilitoka suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari, ndio gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele lina tujuza kwamba TANESCO REA waagizwa kununua nguzo za ndani. Nauli mpya mabasi daradara hadharani mijini zaongezeka kwa shilingi 100, mikoani zaongezeka kwa asilimia 6.11. Okay, naam. Huku nako wafanyakazi masikio kwa Rais Samia, na nchi tatu za EAC za omba dola milioni 90 AFD ujenzi wa SGR. Okay, naam. Habari Leo ni gazeti nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba DJ wa Diamond kuachia EP leo. Okay, naam. Huku nako Yanga Simba heshima, bila kusahau U17 kuikabili Burundi leo. Okay, naam. Wakala wa akina Pogba afariki dunia. Huyo ni wakala wa akina Pogba afariki dunia. Naam. Hapa tukiangalia gazeti lako la Habari Leo, tukirudia kidogo hapa, kuna hii Samia aonyesha figisu uchaguzi wa CCM. Huyo ni Rais Samia. Suluhu Hassan aonyesha figisu katika uchaguzi kule CCM. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo. Mzalendo nalo katika habari kuu hapa inasema kwamba uchaguzi wa mashina CCM, Rais Samia anika yaliyobainika. Hiyo ni gazeti lako la Mzalendo katika habari kuu. Na tukiangalia gazeti lako la Nipashe katika habari kuu, ikiwa ni Ramadhani 29, inasema kwamba Chadema waitwa maoni katiba mpya, kikosi maalum cha Rais Samia cha waarika mezani, wenyewe watoa msimamo. Ni vipi taifa ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay. Mezani pia tukirudia rudia hapa gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo katika habari kuu hapa inatujuza kwamba nauli za mabasi ya mikoa daradara zikipanda, hiyo inang'ata kote. LATRA imeridhia kupandisha nauli za mabasi kwa shilingi 41.29 kwa kilomita kutoka shilingi 36.89 ya awali kuanzia leo, huku zile za daradara zikipanda kutoka shilingi 400 mpaka 500 kwa safari, jambo litakalopaisha bei za huduma tano muhimu. Okay, naam. Huku nako Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani nalo inatujuza kwamba Inonga Mayele Bara Aucho amfunika Francis Chota Chama, kwamba hawa hamtuwezi, hiyo ni mahasimu wao baada ya kutoka sare ya 0-0. Bila kusahau leo Jumapili kule London Stadium saa 12:30 jioni katika kwenye EPL utapata ile game la West Ham versus Arsenal. Okay, hayo ndio magazeti tunakuandalia siku hii ya leo, siku ya Jumapili tarehe ni 1 mwezi ni wa 5. Na kwa wale wenzetu Waislamu katika imani, leo ni chungu cha 29 wakiwa mwishoni kabisa kuweza kukamilisha hilo zoezi zima la funga. Basi napenda kuweza kukaribisha siku nyingine tena asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.